21, wengi wao wakiwa maafisa wa NLC, wanakumbwa na kashfa ya kutoa fidia ya pesa taslimu milioni 109 kinyume cha sheria kwa niaba ya shirika la Kenha kwa kampuni ya Tornado Carriers ama kwa ardhi iliyoko Mombasa Southern Bypass. Na kama mwanahabari wetu Grace Kuria anavyotueleza, washukiwa wote wanatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya Milimani hapo kesho ili kujibu mashtaka dhidi yao.
Sio mgeni katika afisi na hata seli za tume ya kukabiliana na ufisadi EACC, Profesa Mohamed Swazuri ambaye alikuwa mwenyekiti wa tume ya ardhi nchini NLC. Na hii leo alitajwa katika kashfa ya kutoa fidia ya pesa taslimu milioni 109 kinyume cha sheria kwa niaba ya shirika la Kenha kwa kampuni ya Tornado Carriers kwa ardhi iliyoko Mombasa Southern Bypass. Na sasa Swazuri, Tom Aziz Chavangi ambaye ni afisa mkuu mtendaji NLC, Emma Njogu, kamishna wa NLC, Francis Mogo, mkurugenzi wa fedha NLC, Dr. Salome Munumbi ambaye pia ni mkurugenzi, mfanyabiashara huyu Eva Mary Wachera Gathondu pamoja na washukiwa wengine 18 wanatarajiwa kuwasilishwa katika mahakama ya Milimani Alhamisi kukabiliana na mashtaka ya kushirikiana kutekeleza uhalifu wa kiuchumi, matumizi mabaya ya ofisi, ubadhirifu wa fedha, kujipa mali kinyume cha sheria, kunyakua mali ya umma, kushughulika na mali inayochungwa na usafirishaji haramu wa fedha.
As soon as we have gotten the people, we'll take them to court.
Hadi sasa washukiwa 11 tayari wako katika seli za EACC, huku ikiwa sio mara ya kwanza ya Swazuri kukamatwa kwa madai ya ufisadi, kwani mwaka uliopita alijipata kizimbani katika kashfa ya reli ya SGR. Baadhi ya washukiwa walio katika orodha ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma huenda wakakesha hapa katika korokoro za EACC huku wakisubiri kufikishwa mahakamani Alhamisi. Grace Kuria, KTN News.